Naitwa Isa Baruani.
E bwana Champion leo liko mtaani mwanangu, ukinunua unarudishiwa mtonyo wako papo kwa papo ukikutana na wasimamizi wakuu ambao wanasimamia magazeti ya Champion.
Yeah. Yeah.
Hii ofa unaizungumziaje?
Hiyo ofa iko vizuri kwa sababu ukikuta unasoma gazeti hapa unarudishiwa hela yako. Au kama hivi mimi nilivyonikuta unarudishiwa hela yangu, ofa inaendelea kibabe.
Sawa. Leo Yanga kwanza wanashuka na nani dimbani?
Leo Yanga wanacheza na Tanzania Prison.
Simba,
Simba leo anacheza na Lipuli.
Azam.
Azam hapo kidogo hapo pagumwa.
Umetisha lakini mwanangu sio mbaya kwa sababu unaonekana ni mwanamichezo na unafuatilia yaliyo mengi zaidi ya kimichezo.
Yeah.
Champion liko leo Jumamosi mtaani na unapojipatia nakala gazeti la Champion unarudishiwa yani ule mtonyo wako.
Ndio. Yeah.
Akikukuta tu wale wasimamizi wa magazeti ya Champion basi mambo yanakuwa ni safi kabisa.
Yeah.
Unaizungumzaje kwanza hiyo ofa ya kurudishiwa mtonyo wako?
Yeah, bwana, hii ofa ni bonge la ofa, yani kwamba wakikuta na Champion wanakurudishia ofa yako, yani ni bonge la ofa yani.
Sawa.
Inatisha sana.
Ni kitu gani ambacho kinachokuvutia sana kwenye magazeti haya ya michezo?
Yani kitu kinachonivutia katika magazeti ya michezo haswa Champion ni mambo mengi, yani kwanza habari zao sio za kupepesa, yani habari zao ni za moja kwa moja kukwambia, wakupa habari ni habari za ukweli. Yeah.
Yani unaizungumziaje kwanza ofa yake kwanza, ambayo ukinunua unarudishiwa mtonyo wako hapo kwa hapo mwanangu, bei rahisi na habari zote za michezo.
Gazeti mimi kusema kweli la Champion naliona ofa yake ni nzuri. Maana kama mtu unakutwa unasoma unarudishiwa shilingi 1000, ina maana ni ofa nzuri sana ambayo hata mtu yoyote atapenda kusoma gazeti la Champion. Unaona.
Sasa ni kitu gani ambacho kinakuvutia kupitia magazeti haya?
Kusema kweli kitu ambacho kinavutia katika gazeti la Champion, unakuta uandishi wake kwanza ni mzuri, yani umeandikwa katika mtiririko ambao unafaa. Unaona, unakuta habari, yani ukisoma tu kichwa cha habari, yani mwenyewe unafurahia, unasema sasa hili ndo gazeti.
Sawa sawa. Gazeti la Champion leo liko Jumatatu mtaani kwako kwa bei nafuu kabisa, ukijipatia unarudishiwa na mtonyo wako hapo kwa hapo. Unaizungumziaje kwanza hii ofa ya kurudishiwa mtonyo papo kwa papo?
Hiyo tunawashukuru sana kwa hao watengenezaji wa magazeti ya Champion kwa sababu ni kitendo kizuri sana cha kurudishiwa hela yako alafu unaendelea kusoma gazeti.
Sawa sawa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Simba kugaragara.
Shabiki wa Kuga?
Shabiki wa Simba wa kugaragara.
Asante mzee. Ukiwaga uwanjani unagaragara kweli au unajiita tu?
Huwa anagaragara sana kwa sababu ndo chama naolipenda sana mimi kutoka moyoni.
Sawa sawa. Habari za Simba umeziona, umeona kikosi chao hapo?
Nimekiona kikosi.
Leo vipi mnachomoka Lipuli?
Leo lazima tushinde Simba, ushindi kama kawaida.
Mtani anajipiga pale dhidi ya nani Tanzania Prisons?
Nani?
Mtani.
Mtani leo tena anatoa sare kama mechi iliyopita.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.